Jamani, na huyu rafiki yangu ambaye yani ghafla tu ilitokea ghafla tu nakwambia kaanza kupata hela, mambo yanaenda vizuri nini. Nikamwambia shoga yangu, maisha unajua yalivyo magumu. Unapata wapi hizi hela zote, maisha yako vizuri, ananunua mawigi ya gharama, nguo za gharama, ghafla. Maana tulikuwa tunakaa sehemu moja. Mara ghafla nashangaa mtu kahama, ananiambia mimi nahama Lizzy, nimepanga apartment, kama unataka twende wote, uza vitu, twende tukakae wote, kama hutaki basi mimi nahama, lakini hapa maisha tena siwezi kukaa. Nikamuuliza shoga yangu, wewe hela umetoa wapi ya kwenda kupanga apartment? Hela umepata wapi? Akaniambia wewe bwana, wewe usiulize, wewe twende tuhame, kama hutaki uendelea kukaa. Shoga yangu akahama, mimi nikamwambia mimi siwezi. Kwanza mimi naona yani hilo jambo, haya mambo yote yanatokea ndani ya kama miezi miwili hivi. Wewe utahama naye, utaenda naye, mwisho akakuuza. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuhama na wewe, nikabaki. Tukawa tunawasiliana tu tunaongea, lakini unajua sasa mtu akishakuwa na hela hata mnaongea nini? Maana tuongee ugali dagaa, mwenzangu hali ugali na dagaa tena nakula pizza na chips sijui na kitu gani kitu gani masausage huko. Unaongea naye nini? Tukawa hatuna vitu vya kuongea. Kama baada ya miezi mitatu hivi tukakutana. Kama bahati mbaya tu tukakutana, kuna chimbo letu yani wanauza chips kali hatari. Tukakutana. My friend akaniambia jamani, nimefurahia kukuona hapa, kimepanda kimeshuka, tumeongea ongea hapo, kalipa na kwambia, nashangaa katoka, kulikuwa kuna gari hapo mpaka nikawa nasema nilivyoiona hiyo gari nikasema yani watu wanaokuja kupaki huku Uswahilini sio wanakuja kutafuta nini. My friend, shoga yangu akaingia kwenye ile gari. Kawasha. Huyo bye, tutaonana. Nikasema Mungu wangu, mama umehamia kwenye apartment, mawigi ya human hair ya milioni kadhaa huko. Tena una gari, tena gari pambe. Gari ambayo nakwambia tulikuwa tukipandaga daladala tunahesabu, yani kutoka Mwenge mpaka huko, mpaka huku sijui Tegeta sijui Mbezi Beach, unayaona mangapi? Leo analiendesha. Nikasema hapana, hapa kuna kitu. Nikaenda nyumbani na kuambia, nikaa nimewaza, mwisho wa siku nikasema hapana. Haya maswali nikaendelea kujiuliza, sitopata jibu, nikasema ngoja nimpigie. Nikampigia nikamwambia shoga yangu, maisha yalivyo magumu. Unapata wapi hivyo vitu vyote? Akaniambia wewe Lizzy unauliza sana. Kama unataka kujiunga na kama unataka kupata hela mimi sikulazimisha, lakini kama unataka njoo, kuna sehemu nitakupeleka. Nikamwambia subiri nakuja kwanza nyumbani tuje tuongee, unielezee vizuri. Akanielekeza nyumbani kwake mama. Nimefika. Unajua Ulaya kama Ulaya, lami sijui ndio lami sijui ndio vigae vinaanzia kutoka getini mpaka kule ndani, maua garden, nyumba iko peke yake ndani, nyumba nzuri zile ambazo tunazionaga kwenye movie za nje, nyumba kali, nyumba nzuri. Nikasema yo, imekuwaje? Nikawa naingia huku najishtukia kwa sababu sehemu kama hizo sijawahi kuingia. Mimi naonaga tu majumba huko, nasema majumba ya mawaziri sijui kitu gani. Leo shoga yangu yupo humo ndani. We, nikaingia nakwambia, tunaongea tu hapo kwenye simu, ananiambia ingia ingia, mpaka nikaenda nikamkuta shoga yangu kapendeza. Kwanza ukimwangalia ngozi inateleza, nakwambia ukijiangalia ngozi zako kama mamba, ngozi imezoea shida, ngozi imezoea njaa, ngozi imezoea vumbi. Ngozi ukimwangalia mama, ngozi imekuwa lelelele. Vinguo alivyovaa mwenyewe, kavaa kinguo chake kifupi, kavaa sijui kina dress chake, nakwambia kitako. Nikamuuliza shoga yangu umeenda kutengeneza tako? Akaniambia hamna, kuna supplement natumia, nikimaliza naenda kushape tako na tumbo. Shoga yangu pesa zote unatoa wapi? Akaniambia shoga yangu, mimi na wewe tumekuwa pamoja, njoo nikuelezee. Kuna sehemu nilienda, kuna mbaba nilikutana naye, maana shoga yangu Mission Town. Kuna mbaba nilikutana naye ana pesa, akaniambia mimi nimekupenda, kwa sababu nimekupenda sitaki uendelee kufanya hii kazi, lakini mimi kusema kwamba nitakuwa nakupa hela maisha yote ipo kesho, leo na kesho nitakufa. Kwa hiyo nataka nikupeleke sehemu ambapo ndio chanzo cha pesa ili usihangaike hata nikifa, nimekupenda sana. Ndio akampeleka hiyo sehemu. Kwa maelezo, kwa jinsi mimi nilivyomsikiliza nikamuelewa, nikajua ni kwa mganga. Akaniambia Ijumaa ijayo tutaenda kwenye hicho kikao. Kwa hiyo kajiandae, kajifikiria vizuri kama unataka kuingia. Yaani ukishaingia huko hakuna kutoka. Sijui unanielewa vizuri. Nikamwambia sawa, haina shida, tukaenda. Hiyo Ijumaa ikafika nakwambia, tukatoka tukaenda. Tumeenda kwanza, picha linaanza. Hiyo nyumba ambayo tuliingia, yani iko sehemu peke yake, yani ipo kama lihekalu. Nyumba iko peke yake kama lihekalu. Magari hayajapakiwa hapo, magari yamepakiwa sehemu nyingine, tulipaki sehemu nyingine, tukatembea mpaka nikawa nachoka. Shoga yangu akaniambia twende huku tunapoenda kuruhusu gari. Hakuna gari hata hiyo. Geti inafunguliwa automatically, mnaingia ndani kuko kimya, afu mkiingia hapo sebuleni sasa sio sebuleni, kama liholi, kama li kanisa hivi, kama li msikiti, sehemu ambapo kuko empty, yani watu wamekaa, wamevaa. Ukifika hapo mlangoni unapewa kanzi nyekundu, unavaa. Tukafika nakwambia kuna watu wako hapo. Tulipofika shoga yangu akawa amekaa, yani tulivyofika hivi akawa amekaa, kuna mstari wa wanawake na mstari wa wanaume, ila kuna mafungu mawili, mafungu mawili mawili. Kuna wanawake wamekaa upande huu, kuna wanawake wamekaa upande ule na wanaume hivi na hivi. Akaniambia wewe nenda kakae upande ule kwa wale wasichana. Sasa mimi sikumuuliza hata niko kwanza, nikawa najiuliza Mungu wangu hivi ni Freemason? Maana mimi nijua mganga, mbona huku tena kama Freemason? Nikaenda nikakaa hapo sasa namuuliza namuulizaje? Nimeenda nimekaa hapo kama baada ya dakika 10 hivi akaja mtu. Yani huyo mtu nguo alizovaa kavaa nguo nyeusi, kajifunika na kitambaa chekundu usoni, alafu ameshika lifimbo, bonge la fimbo liko kama gold linang'aa, linataka kama zinawaka, yani kama kuna jiwe kwa ndani linawaka, linawaka kama linawaka taa, my friend. Kafika ile alipofika wote wakainuka, wakainama na kuambia kama wanasujudu kama mara tatu mara nne. Sasa mimi sielewi, kila nikisujudu nainuka bado wanaendelea, inabidi na mimi sujudu niendelee, inabidi na mimi sujudu niendelee, my friend. Baada ya hapo akasema haya kaeni. Sauti kali, sio sauti eti kaeni, kaeni, msauti msauti. We, tukakaa. Tulivyokaa akaanza kwa kusema oh, tunawakaribisha hapa kwanza wenyeji wetu, tunashukuru sana kwa kutuletea wageni, wageni karibuni. Akawa amenyoshea mkono sehemu ambayo sisi tupo.
Wageni karibuni sana, karibuni kwenye chama chetu. Kama mlivyoambiwa, lazima mtakuwa mmeambiwa chama chetu sisi ni chama cha kuwaekea mafanikio, ila kuna mawili. Wote damu zenu zitachukuliwa, kila kitu kitachukuliwa, mtachukuliwa maelezo na kila kitu, damu zenu zitachukuliwa na inabidi muache kipande cha nguo ambacho umekivaa mwilini, nguo chupi ukiache hapa. Kitaenda vyote hivyo vitaenda vitafanywa process. Kama damu yako, nyota yako na mwili wako inaonyesha kwamba kuna sio ni mvuto, something like mvuto wa kukaa kwenye hichi chama, utakaa. Lakini tuwaonye, kama utaonekana haufai kuingia kwenye chama chetu, naomba muwaulize wenyeji wenu ni nini ambacho kitatokea, kwa sababu mmeshaingia kwenye chama chetu, mmeshaingia humu ndani. Tukisema tuwaache hivyo na mmeshaona siri zetu, mmeshaona vitu vyetu, itakuwa sio. Kwa hiyo tunawapa kama siku 5 za kujifikiria. Kama unataka kuja njoo, ukikubalika kuingia unaingia kwenye chama, utapata pesa, utapata utajiri, utapata kila kitu, njia zitafunguka, kila kitu. Kama imeshindikana, mtatusaidia kuwa sadaka kwa wengine. Nikasema mimi kimoyo nikawa nasema mimi mavi yanabana chupi, nikawa natamani kuondoka, natamani kukimbia, lakini unakimbiaje hapo? Unakwambia mara wakupiga wakuue. Nikajikaza na kuambia, nikawa nacheka cheka, wakisujudu mimi nipo, wakiinuka mimi nipo, kila wanachokifanya mimi nipo. Nakwambia hapo, naomba Mungu, nasema Mungu jamani, naomba uvushe muda ili nitoke huko ndani jamani. Walivyomaliza watu wanainuka kuondoka, jamani, nilivyotoka pale nikajifanya nimeenda nimepanda kwenye ile gari ya yule rafiki yangu, tukatoka tukafika hapo njiani, nikamwambia naomba nishushe hapa, nataka nikanunue maji my friend. Niliondoka, nikabadilisha namba ya simu, nikabadilisha simu, nikafunga akaunti zote, nikaenda nikapotelea huko kimya kimya, naishi huko kimya kimya kwa sababu nilikuwa naogopa itakuwaje. Bahati nzuri kuna mkaka nilikuwa nimekutana naye kwa mtandao, tulikuwa tunaongea, kwa hiyo tukaendelea kuongea, ndio akaniambia oh, njoo nje. Yani hata sikumuelezea mambo yaliyotokea, ila tu akaniambia nataka nikukaribishe nje uje tukae huku, ni Mtanzania, ndio akanikaribisha huko, nikafanya process nikaondoka. Sasa hivi niko nje, at least nina amani, at least napumua, kwa sababu nilikuwa naogopa, nimeondoka tu nimevanish. Wakinikamata wataninyonya mavi. We, nikasema tamaa ya kutamani usivyovijua. Unaona mtu ana manyumba, ana magari, sijui ana kitu gani, ukijua mwisho wa siku unaenda kutolewa kafara. Ha. Acheni tamaa jamani.